Akizungumza kwenye kikao cha baraza la Jumuiya ya Umoja wa Kinamama wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Kaliua, mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Tabora Munde Tambwe amesema katika kuimarisha utendaji kazi kwa viongozi wa UWT amekabidhi baiskeli 56 kwa wenyeviti na makatibu wa UWT zilizogharimu milioni 12,320,000.
Mimi huko nyuma nimeshatoa cherehani, nimeshatoa baskeli kwa ajili ya kina mama hawa, lakini safari hii majiko ya gesi nimeshapata, lakini safari hii nimeleta kila mwenyekiti baskeli na katibu baskeli. Hizi baskeli, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimenunua baskeli moja 220,000. Kwa hiyo kila kata tumeweka baskeli mbili kwa maana ya 440,000. Jamani, twendeni tukazitunze baskeli zetu, zitufikishe 25 vizuri, tusaidie kutafuta kura. Jamani, nakabidhi baskeli hizi kama vitendea kazi kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinaongoza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja 2024, kuhakikisha 2025 tunapata kura nyingi za heshima, kuhakikisha Rais wetu Samia Suluhu Hassan anapata kura za kumwagika kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Katibu wa UWT wilaya ya Kaliua Neema Gwasma amesema wameendelea kutambua mchango wa mbunge Munde, kwani pia ameshatoa mbegu za alizeti na kuwawezesha kina mama wa UWT fedha kwa ajili ya mradi wa ufugaji kuku ili kuimarisha kiuchumi jumuiya hiyo.
Kwa Kaliua tumepokea baiskeli 56 kwa maana ya kata 28. Manake kila kata imepokea baiskeli mbili kwa maana ya mwenyekiti na katibu. Wanakaliua tunatambua mchango wa Munde. Hii tumeutambua wakati alipogawa alizeti kwa kila kata, lakini baadaye akaja na mbegu ya mahindi kwa kila kata. Ametoa fedha kwa ajili ya kuanzisha miradi ya ufugaji wa kuku, mradi ambayo mpaka sasa inaendesha UWT katika ngazi hizi za chini.
Kwa majina naitwa Monica Nswima, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kaliua. Mheshimiwa Munde amekuwa akifanya mambo mengi kupitia jumuiya hii ya UWT, hususan wilaya yetu ya Kaliua. Hata huko nyuma alitoa baiskeli kwa mara nyingine, na hata leo tumeshuhudia tena pia ugawaji wa baiskeli hizi kwa ajili ya jumuiya hii ya UWT. Tunaendelea kumwahidi na kumhakikishia tutaendelea kuzilinda na kuzitunza na kuzitumia kwa umakini na kwa usahihi kusudio lile lililokusudiwa la kuwezesha UWT kufanya kazi kwa usahihi na ufanisi.
Jonas Mbandila, mama huyu amejitoa kwa kweli, ametupa hamasa. Baiskeli hizi tumezipokea kwa furaha kubwa sana, tutazifanyia kazi ili kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Marieta Henry, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Ng'wande. Huyu mama katufanyia mengi na sio baskeli tu, katufanyia mengi sana toka hapo nyuma. Sasa hivi tutakuwa hatusumbuki kwenda kwenye matawi yetu. Tuna matawi matano. Kwa ninapotaka kwenda kufanya mkutano, kufanya chochote kwenye matawi yangu, urahisi wa kufika kwa ulaini ninao.
Mimi kwa jina naitwa Shula Mohamed, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Mwongozo. Kwa kweli tunao furaha kubwa sana kwa mama yetu mbunge wetu Munde. Tulikuwa tunahangaika kuzunguka kwenye matawi yetu. Nina matawi 11 kwenye kata yangu. Ina maana nilikuwa nahangaika umbali mrefu kutembea kwa miguu.
Mimi kwa jina naitwa Deodata Nyoni, ni katibu UWT kata ya Nhwande. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Munde kwa kutupatia usafiri, sababu mimi na kata tano, kwa natakiwa hizi basikeli nizitumie watembelea wananchi wangu, wajumbe wangu, wanachama wangu wa UWT.
Lachi Singa Company Limited Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vifaa vya maji kwa bei ya jumla na rejareja wilayani Kaliua mkoani Tabora. Kama una ujenzi usisite kufika Lachi Singa Company Limited, kwani tutakuhudumia vifaa kuanzia ujenzi wa msingi wa nyumba yako mpaka jengo litakapokamilika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769900744 au 0783212176.